Tangazo: Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile taa za kisasa, vioo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Poleni sana na msiba. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana, lakini nitasema kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Yusufu aliyotuletea hapa duniani. Ninamshukuru kwa kuwa yeye amekuwa kiungo cha umoja wetu hapa Tunduma bila kujali itikadi za vyama vyetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wazazi wote wawili kwa zawadi waliokuwa wametuletea Yusufu, lakini Mwenyezi Mungu anasema moja tu kwamba tuwafariji wafiwa, mtu aliyekufa hawezi kurudi tena. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunapaswa kunena juu ya familia hii ni kuwaelezea yale mambo mema ambayo hata familia hii haiyafahamu. Kwa kuyasema hayo, ninaamini tutaendelea kuwa nao siku zote. Lakini kubwa kuliko lote, tusiache kuwaombea waweze kuvuka kwenye kipindi hiki kigumu wanachopitia. Kwa hiyo kwa kusema hayo maneno machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa niaba ya familia ya Mzee Dickson Mwasika Mwandandila, nitasoma historia ya mdogo wetu Yusufu Dickson Mwandandila au Kanyanya. Historia ya marehemu Yusufu Kanyanya Mwandandila. Alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1990 katika hospitali ya Matema Kyela. Alianza darasa la kwanza katika shule ya msingi mwaka hapa hapa Tunduma mwaka 1997 na kuhitimu darasa la saba mwaka 2004, na alijiunga na sekondari ya Nazareni iliyoko Mbeya mwaka 2005 mpaka 2009. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha Amazon kilichopo Dar es Salaam. Baada ya hapo pia alianza kujishughulisha na biashara mpaka mauti ilipomkuta kwa ajali ya pikipiki hapo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 2:30 maeneo ya sekondari ya Nyerere. Marehemu ameacha watoto wawili na mjane mmoja. Nimalizie kwa maneno ya kukumbushana. Wakati niko Sunday School kanisa la Moravian mwaka 70 hapa Tunduma, kuna maneno yalikuwa anasema hivi: kuna siku moja parapanda italia, wafu wote watafufuka, nasi tutaandamana kumlaki Bwana Yesu. Maana yake nini? Tunapokwenda kumpeleka mdogo wetu kule Mpemba, sio nyumba yake ya milele, kwa sababu kuna siku tutafufuliwa, alafu tutaandamana kumlaki Bwana Yesu. Bwana alitoa na sasa Bwana amemtwaa. Jina la Mungu lihimidiwe. Amen.
Asante. Asante kwa
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Dolo Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo. Lakini pia Free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.